Na katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Charles Pallangyo amewataka wakazi wa mkoa huo hasa waishio mwambao wa ziwa Tanganyika kujiepusha na matumizi ya nyavu haramu kwa kuwa zina athari kwa maendeleo ya ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia sekta ya uvuvi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango endelevu wa kuteketeza nyavu haramu zilizokamatwa katika maeneo mbalimbali mkoani humo, Pallangyo amesema serikali kwa kutumia vyombo vyake vya dola inaendelea na msako dhidi ya nyavu hizo na wanaotumia kuvua samaki ziwa Tanganyika. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa zaidi.
Nyavu zinazoteketezwa zimekamatwa katika operesheni zilizofanyika katika maeneo ya Kaseke, Muyobozi, Rwega, Mikamba na Rufubu wilayani Uvinza na maeneo mbalimbali wilayani Kigoma.
Kama hana gari.
Akizungumza wakati wa uchomaji nyavu haramu, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Charles Pallangyo na baadhi ya wataalamu wa masuala ya uvuvi wamewataka wananchi kujiepusha na matumizi ya nyavu haramu.
Ikishuhudiwa na kuu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kigoma, ndio tumeanza kuteketeza zana haramu ambazo zimekamatwa katika ziwa Tanganyika ambazo zilikuwa zinatumika na wavuvi. Swala la kutumia nyavu ambazo ni haramu sio sahihi, likome kabisa, likome kabisa kwa misingi kwamba tunapotumia hizi nyavu haramu sio tunafanya uvuvi ambao sio endelevu, na lengo letu kwa mkoa wa Kigoma ni kuwa na uvuvi ambao ni endelevu.
Hizi ni nyavu nyingi sana, na huu ni mtaji mkubwa sana ambao wananchi wavuvi wamewekeza katika ziwa Tanganyika. Lakini tunasikitika sisi kama wasimamizi wa sheria na kanuni kwamba wananchi wamewekeza katika zana ambazo ni haramu. Tunawasisitiza wananchi, wavuvi na wajasiriamali wote wanaopenda kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi watumie rasilimali halali, kwani nyavu hizo halali zipo na zinapatikana. Kwa hiyo ni vyema kutii sheria na kanuni bila ya shuruti.
Nyavu haramu aina ya timba ama sumsumu kama zinavyotajwa na baadhi ya wanakigoma ndio tishio kubwa kwa samaki kutokana na wembamba wake, ambapo zimekuwa zikiwadhuru samaki wanapotaka kujinusuru na kuwasababishia majeraha ambayo yamekuwa chanzo cha kuoza haraka kutokana na kushambuliwa na wadudu aina ya bakteria.
Za macho madogo ndo nazoziongelea. Upande wa monofilament zinazalishwa kwa kificho sana na ni haramu, hata uzalishaji wake sisi hatuna.
Kwa maana hiyo ni muhimu kuhakikisha uvuvi tunaofanya hauharibu kwanza mazingira ya mazalia ya samaki, mbili, haukamati samaki wachanga ambao hawajafikia kiwango cha kuzaa kufanya ule uendelevu wa mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.